Amen. Nilianza huduma kijijini, nilishuhudia hapa karibu na mganga wa kienyeji. Sasa sikujua kumbe mganga wa kienyeji anapambana, lakini mwisho wa siku aliniita mchungaji, mchungaji, kwa sauti, napita pale kwake. Naam, Bwana asifiwe sana. Nikamwambia amina. Ndio amemaliza hivyo, akaendelea. Akasema Mungu wako unayemwabudu endelea naye. Yaani yeye anathibitisha. Unajua siku ile nilikazana niongeza spidi ya kumtafuta Bwana. Amen. Sasa kama mganga mwenyewe ananishuhudia, mimi nafanyeje? Nikaondoka, yani ni majaribu. Nikaondoka, nikaja nikafungua kanisa mjini. Ile ilikuwa uongozi wa Roho Mtakatifu, ilikuwa mapambano makubwa sana. Nikasema itakuwaje hapa? Lakini ndio hivyo tena, nikaenda. Nimeanza pale, nimechunga kwa muda mfupi. Wakati nimepata uwanja, nimenunua uwanja afu nimejenga banda, jengo lilishuka paa zima. Wakati watu wanapaua, mimi niko ndani na watu wengine wako ndani. Kilichotokea, kijana mmoja aliyekuwa kule juu alishangaa kama, yani yeye ndo miongoni mwao walioumia, maana alijing'ata, alipasuka hapo. Akawa amechukuliwa, yani hajui kinachoendelea, lakini anachokiona, naona watoto wadogo wengi wafupi wa rika moja wanarusha mawe kupita maelezo. Lakini cha ajabu ninachokishangaa, yani ghafla watu walijaa pale, huwezi amini wametokea wapi sijui, zaidi ya mkutano. Mimi sikugusa chochote, lakini wengine waliopo pale ndani mwa shirika wakaumizwa, tukawachukua tukawapeleka hospitali na kadhalika. Kilichofuata baadaye tuanza kutafuta wote tumewapata. Huyu anayeona yeye haoni, sisi, yeye hayupo katika ufahamu. Tunaweza kukumbuka, jamani, kuna mtu anaitwa Lucky, yuko wapi? Lucky, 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 Lucky. Tafuta Lucky, Lucky, anakuja. Mwenzetu alikuwa anaonyeshwa mambo yanayoendelea kutokea. Sasa kama sio roho, hebu niambie, unaishi? Nikatoka hapo nikaletwa hapa Mikese. Yaani mimi nimezunguka kweli. Nikaletwa wapi? Mikese. Mikese ndo siseme sasa. Ngoja nisiseme sana habari za Mikese, mtamuuliza mchungaji baadaye, maana amewahi kuhubiri hapa. Kwa sababu ni mtu wa rohoni, atakwambia mambo ya rohoni. Nikatoka hapo nikaja hapa nilipo. Palikuwa pagumu, ingawa ni mjini. Unaangalia usema hivi hapa nimekujaje? Anasema ndio nimekuja hivi. Nikatangaza mkutano siku 22. Matokeo nikasema sasa natangaza mkutano siku 53. Nani stop? 53. Ule mkutano ulikuwa na viwango vya kwake. Ajenda ilikuwa ni kupiga bila kuangalia. Piga bila kuangalia. Piga bila kuangalia. Kwa shirika wote nikamwambia, jamani msiangaliage tu video kwamba kwa anapiga penalty anafunga akiwa amefunga kitambaa. Waambie umepigaje hapa? Nimepiga bila kuangalia, na sisi tutapiga bila kuangalia. Sasa ile ilikubalika. Siku moja sema ehe. Kama sio roho, wakatuma njiwa. Njiwa anakuja, niko madhabahuni, cha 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 cha. Yaani anakuja kuniangukia njiwa. Niliposema katika jina la Yesu, njiwa akadondoka chini. Yaani ile moja tu akadondoka chini. Alipodondoka ameishiwa nguvu. Vijana wasiei haraka wataka kuua, nikasema msiue. Mtaua mtu, mtaleta matatizo. Akapata nguvu akaondoka. Ndugu yangu, kuishi maisha na roho umejihakikishia usalama wa kuishi muda mrefu. Kuishi maisha ya viwango na roho, narudia tena, umejihakikishia kuishi maisha, kwa sababu utakufa kwa ajenda ya Mungu. Na ajenda ya Mungu sio wewe ufe hivi ulivyo. Mwangalie usoni mwenzako. Hebu mwangalie, huyu ni wakufa kesho au kesho kutwa. Alafu nakufa wanaandikiwa mwendo umeumaliza inji, nini? Mimi hata andiko sijaliona lile. Sijalikariri, sipendi kabisa. Imani umeilinda. Yaani mimi hapa nimeilinda. Mfano mimi hapa eti wanaambia imani umeilinda, mwendo umeumaliza. Yaani wewe una akili sawa sawa. Mimi nimewaambiaga hata kanisani, naambia nitafufuka siku hiyo, ole wenu. Huwezi kuniandikia hivyo wakati wako watu wanaendelea kunitegemea, wananihitaji.
Na wako watu wanaendelea kufa kwenye dhambi. Nimeilinda wapi? Mwendo nimeumalizia wapi? Na ukome kabisa kama nawe upo hapo nawaza kuniandikia hivi. Haleluya. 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 Kwenye utumishi wangu wa miaka hiyo sasa, mimi nishamwambiaga Mungu baada ya kuona haya, nikasema Mungu nakuomba unisaidie na usinijaribu. Vile ninavyoamini ndivyo Mungu anavyotenda. Sitaki kuzika mshirika wa umri chini ya miaka 70. Yaani nikajiwekea hivyo na Mungu amenitendea sana sana.
Amina.
Sijazika, na kama nimezika basi ni huyo amekuja amechoka, na huenda maamuzi yake hayakuwa sawa sawa, alikuja kupona tu, basi anaondoka. Anakumbuka ni mmoja tu, lakini sijazika. Nimekataa, nimesema yaani kwenye huduma yangu sihitaji mshirika mimba inaharibika, kwa sababu anayetoa ni Mungu, alafu anayechukua ni nani? Wapendwa, haleluya. Samahani la kama imekutokea. Ukichukua imani yangu itakusaidia, kwa sababu najua imeshaingia, Mungu amenipa. Amen. Na kwenye ulimwengu wa giza wanachukuaga kimya kimya. Sasa unachukuliwa mimba ndani, alafu unasema tu yani bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya. Wewe kishaingia sema asante Yesu umenipatia. Na ninaamini huyu mtoto gani? Unaweza kaambiwa kabisa ni mtoto wa kiume. Ukaambiwa na tabia zake atakuwaje? Amina. Kwa sababu wewe ni shahidi, yuko ndani. Anasema vitu ambavyo watu hawanielewi. Pole. Pole jamani. Pole. Kwa sababu vingine vinaleta maumivu imekutokea, sasa unafanyaje? Kwenye uchungaji wangu usijazika mtoto kabisa. Ni juzi hapa mwaka jana mwezi wa kwanza imenitokea mbaya. Nimeenda kuhubiri Mwanza kwa mchungaji Swela. Nikamwambia bwana kuna msiba hata sijui. Kumbe katoto ka miaka 2 ndo nimezika. Kaambia ubiri, nikapata wakati mgumu sana, nikasema sasa nifanyeje sasa? Ndo nimefika na napewa. Na amekufaje? Mtoto yule mama na watoto wawili, mmoja mdogo wa kawaida akawa anasonga ugali, akatumbukia kwenye maji. Akamchukua akamtoa. Wakawa anamtoa hivi, anamuinua hivi, huyo alikuwa mgongoni, akatumbukia kwenye maji. Ndo akafa. Sasa uone dunia ilivyo, bila roho utaishi? Kilichofuata kibaya zaidi, mimi nikahubiri tu, nipohubiri tumefika makaburini, nikashangaa mtu mmoja amesimama nyuma yangu. Anasema, yaani huyu atamaliza watoto huyu. Wewe mwache tu, atamaliza watoto. Iliniuma sana, kidogo nimlipue hapo hapo, lakini nikasema sio kazi yangu, nisije nikaharibu, maana hata semina sijaanza. Ndugu zangu nisikiliza, wangapi mmerogwa usiku wa leo? Kuna watu wamerogwa, mama hawezi kuinua. Wangapi mmerogwa usiku? Waliologwa hamna, kwa sababu ndio maana mimi nilipenda. Kuna kipindi hapa Dar es Salaam alikuweko jamaa mmoja anaitwa Popo Bawa, eh? Hivi yupo hayupo? Anyway, jina la Bwana libarikiwe, acha aondoke. Na ameondoka kwa sababu ya standard ya kiroho imepanda, nguvu ya kimungu imepanda. Kwa hiyo Mungu ndio anaitazama hiyo. Leo tunataka kujifunza kupandisha viwango. Pandisha viwango. Tunasema pandisha viwango. Pandisha viwango, ongeza hatua. Ongeza hatua. Wapendwa, Bwana asifiwe. Hamjanielewa kidogo, labda nimekosea, nimeanza kwa spidi kubwa. Haleluya. Yule house girl Mungu akamkumbuka. Mungu akamkumbuka, akaolewa na bosi, sema bosi. Asiye na madeni, hana stress, trauma kwake kwa heli, burnout sijui, hamna. Katika pita pita yake akamkuta yule mama yuko kwenye jalala aliyekuwa bosi wake. Yuko kwenye nini? Jamani, ni huzuni. Yuko kwenye jalala. Lakini alichofanikiwa huyu mama, alikuwa na roho nzuri wakati anaishi naye.
Alimng'ang'ania roho pamoja, maisha ibadilika huko kwenye majalala. Yule binti akafunga breki, naota ndoto au mwenyewe akagundua ni mwenyewe, akasimamisha, akaenda akasema, mama samahani. Yule mama hata hawezi kumtambua ni mwenyewe. Unajua jamani, tunafahamika sana wakati mwingine kwa sababu nyama nyama wakati mwingine hazijaongezeka. Zikiongezeka na akina mama unaweza kumsahau tu hata kesho tu. Leo mama ninakufahamu kwa sababu umefunga kilemba. Kesho kinipigia kakiwaka moja na hapo kafanya na hivi, sikufahamu. Sikufahamu kabisa. Tulionana wapi? Unasema Galilaya. Mama wangu we, nimekufahamu na kilemba. Sasa siku hiyo umenivalia winchi, wigi. Whatever, si mmesikia lakini jamani. Wengine wa shamba sisi. Amen. Nakufahamia wapi? Akasema mama, mimi naitwa fulani. Fulani fulani yupi? Mimi nilikuwa mfanyakazi wako. Wewe uko wapi siku hizi? Akasema mama, tusiongelee hapa. Naomba twende kwenye gari pale tukazungumze. Akasema ingia kwenye gari. Ni mchafu. Akasema ingia tu, akaingia. Akasema mama, tunaondoka wote. Akasema tunaondoka wote, tunaenda wapi? Basi nikachukua vitu vyangu. Akasema pale hakuna kitu cha maana kitakachokufaa. Achana navyo, twende. Maisha yakabadilika. Mama wa watu ameenda kwa mtoto aliyemlea vizuri. Kama unalichukua lichukue, Mungu akusaidie. Yaani wewe unakanyaga tu, unakanyaga tu, unakanyaga tu, unakanyaga tu, hujui kesho yako itakuwaje. Maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika. Kuwa na roho nzuri. Mgeukie mwenzako usoni, mwambie niangalie kwa mara ya mwisho, Mungu anaenda kunipandisha. Mwambie kama una namba zangu za simu, hebu zichukue sasa hivi. Usinitafute nikiwa pale juu. Haleluya. Mungu ana upendeleo, anatenda, anafanya, anadhihirika, lakini mambo haya yote huwezi kufanya kama sio shahidi uliye na roho ndani. Akuongoze roho, amen. Akuongoze roho, amina. Akuongoze roho, amina. Ndio maana kwangu mimi utaona kuna mabinti wametoka wengi, naishi nao, nawasomesha kama watoto wangu, sijawahi kubagua, amen. Na wala hawawi wafanyakazi, yani wanakuja tu kuishi, amen. Amina, amina. Na juzi kati hapa nilikuwa nimepita mashambani huko, nikakutana na mtu ambaye anachunga ng'ombe, ni binti mdogo Masai. Wa Masai mpo? Punga mkono kama ni Masai. Hakuna. Nikaenda kwa baba yake nikasema mimi ni mchungaji, naomba mtoto huyu. Akasema sasa mchungaji itakuwaje? Mungu bariki, akanipa. Sasa hivi yuko darasa la 4. Nategemea mimi baadaye nikiwa mzee labda atakuwa daktari ndio atakayekuwa ananitibu. Nategemea mimi nikiwa mzee baadaye ndiye atakayekuwa 1 2 3. Pandisha viwango kwanza vya mazingira yako, wewe na watoto wako na mkeo, wewe na familia yako inayokuzunguka. Upatapo nafasi fanya. Na Yesu aliyeziumba mbingu na nchi hatakuacha kamwe. Usibaki unasema sasa hivi ngoja nikaombewe. Unajua watu wengi sasa hivi ni kuombewa. Ngoja kwanza, ni kweli nayo nzuri. Wangapi napenda niwaombee mbarikiwe? Punga mkono. Ndio, nilitaka kusema kitu kibaya kumbe. Nilitaka kusema kitu kibaya, ngoja nikiache nikimeze. Kumbe hata hapa wanataka kuombewa, waombewe wabarikiwe. Sasa sikiliza nikwambie tu, nikuongeze akili kidogo. Amina. Amina. Kubarikiwa tukubariki kwa sababu tumekuombea. Unasikia mzee? Haubarikiwi kwa sababu tumekuombea. Unabarikiwa sawa sawa na matendo yako na tabia yako. Kuombewa, nimewahi kuona mimi, nimekutana na watu. Tumeombea watu, sikiliza, huyu amekuja kwangu nikasema njoo nikuombee, sogea mzee. Kaa hapo hapo, wewe sogeza tu kichwa. Tukiomba wachungaji tunakaa mkono wapi? Baba, katika jina la Yesu. Na mwisho wa siku pokea. Anakuja na mchungaji Kangalawe. Pokea. Unaenda kwa Mwamposa. Pokea.
Yeye ataongeza zaidi, anakupaka kidogo na mafuta hapo. Ukipaka mafuta hapo na poke, baadaye unashangaa nywele zinaanza kuondoka hapo. Kipara kinatokea. Unasema kipara kimetoka wapi? Kumbe umezoea kuombewa na bado hujabarikiwa. Ndugu yangu, sikiliza nikwambie mpendwa, kubarikiwa kuna kanuni. Na kanuni ndiyo hizi. Tembea kwa viwango vya roho moja, lakini namba mbili, ishi na watu vizuri. Usijione wewe ndio umefika, haujafika bado. Haujafika bado. Tulikuwa hapo Dar es Salaam, nilikusimulia sio mchungaji. Kuna mtu niliwahi kumsaidia bila mimi kujua, na ulikuwa ni msiba. Siku ile ule msiba ulikuwa na vurugu. Tumetoka Morogoro, mimi nimeleta afiwa. Vurugu zile za mimi ndo kuamua ule msiba nafanyeje? Na roho yuko ndani mwangu, ashukuriwe Mungu, baba mfiwa alinitambua kwamba ni mchungaji. Vijana wakainuka eti kwa sababu tu ya mazungumzo fulani wanataka kunipiga. Wakasema kwani wewe unajifanya sana wewe nani sasa? Nikasema wananifahamu kweli. Nikashangaa tu kamwili yani kametokea namna fulani vile, kwa sababu enzi zangu nilikuwa nikipiga teke popote huwezi kusimama. Na naweza kupiga teke kama ni mwepesi, ninaweza kuangusha wengine watano kule. Utafikiri nilikuwa nimechanjiwa. Sasa nimesimama hapo katikati wanapiga kelele. Yule mzee jamani msimpige mchungaji jamani. Mimi nikasema sasa, nikamshika mfiwa nikasema wewe nenda kaongee na wale watoto kule. Nikamsukuma hivi akaondoka. Maana tulikuwa tukipigwa naye. Nikabaki mimi hapo. Nikiwa nimebaki hapo namsikiza roho aseme, unataka nifanye nini? Nipige mateke au? Namsikiza roho. Roho akaniambia angalia kushoto, kuangalia hivi nikamwona mtu mmoja, sema hata simkumbuki. Roho akasema huyo huyo, nikamkamata. Nikasema afu wewe nakufahamu wewe. Yeye ndio kiongozi wa hiyo kundi, wanataka kunipiga hapa hapo hapa. Wewe nakufahamu wewe. Unanifahamu hapa? Acha uhuni, njoo huku nikwambie. Nikamvuta. Nikasema wewe nakufahamu. Hapo bado sijamfahamu. Nilipomfikisha hapa roho anaanza kuniambia, wewe tulikutana Ifakara. Ah, ndio. Na nilikusaidia wewe, unakumbuka? Ndio. Anauta. Jamani, huyu ni mchungaji jamani, tumwache jamani. Niko salama. Roho akitenda kazi unatoka salama. Usijipiganie. Amina. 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 Wanangu mupo? Mnampenda Yesu? Mnamhitaji Roho? Pandisha viwango, pandisha viwango. Mtikise jirani yako, pandisha viwango. Zamani za Abrahamu na Daudi zimepita. Zamani za Daudi na uhamisho wa Babeli zimepita. Uhamisho wa Babeli na Kristo umepita. Huko uhamisho, huko Kristo na kanisa wanatembea kwenye viwango vya maji yasiyovukika, maji ya mto usiovukika, maji ya Roho ambayo wazee wetu waliyatamani, ambayo wazee wetu waliyataka, lakini walitamani hata kuchungulia waone mambo yatakavyokuwa. Huyu Mungu akishuka yuko ndani mwetu. Mahali fulani kulikuwa na mtu mmoja ni mganga wa kienyeji. Yule mganga wa kienyeji ilikuwa porini huko. Askari polisi walienda ili wakamkamate. Wamefika huko kweli wakawakuta wanakunywa gongo. Kama unavyojua, polisi akamwambia mko chini ya ulinzi. Yule mzee kumbe yuko hapo, mganga akaambia, "Wewe kijana usitusumbue. Wazee tunakunywa chai hapa, unataka kutusumbua? Tulio umetoka wapi?" Mzee, hakuna cha kijana, hakuna cha nani, niko kazini. Akasema uko kazini na mimi niko kazini. Akamnyosha kidole, afande akakauka hivi. Hakuna kuongea wala kufanya nini wala kusogea. Ambia sasa ondoka, si unaweza, ni mwanaume wewe. Hakuna. Kakauka tena, likauka wakati anaongea mdomo umebaki hivi kama amepigwa picha. Amekaushwa na huyo mganga wa kienyeji. Taarifa zikaenda kwa wengine waliokuwepo, wakakimbia kituoni kutoa taarifa. Akaja mkuu wao akawaambia, mzee, naomba msamehe kijana, hata nidhamu hakuwa nayo. Nakwambia kibao kikabadilika, hata nidhamu hawana. Wazee kama nyie hamkutakiwa kusumbuliwa, mnapoteza mawazo hapo, hekima zake.
Baba, naomba msamehe kijana. Akaenda tu akasema, sasa nataka nimsamehe, muondoke naye, ila nilipeni hela. Baadaye wao kutoa hela, alafu wao polisi wakatoa nini? Wakatoa hela, akampa hela. Walipompa hela, akainuka mzee akasema, wewe kijana usirudie. Niko wapi? Akainuka. Yule mzee aliaminika, akaogopwa. Akaogopwa sana. Akaogopwa sana. Siku moja mabinti zake wawili, sema ehe, walikuwa wakitembea tembea, akakutana na vijana wengine wawili wako kushuhudia. Wakamwambia, nyie binti, kwa nini msiokoke? Mbona mnaonekana nyie mngefaa kutumikia Yesu kama ilivyo kawaida ya walokole kushuhudia? Wale binti akasema, sisi ni watoto wa mganga fulani yuko hapo. Sema hata kama ni watoto wa mganga, mnaweza nyie kubadilisha maisha. Yule mganga si ndio yule aliyemsimamishaga polisi yule? Wewe baba wewe. Sisi tunapenda lakini sasa kukausha na wewe. Akasema nyie kama mnapenda njoo. Haya, wakapiga magoti, wakaongoza sala ya toba kimbembe. Hey. Vijana waliojaa roho wamemshuhudia watoto wa mganga wa kienyeji aliyeshindikana. Walipomshuhudia wakawachukua wakawapeleka kwa mchungaji, maana wasiende kukaa mahali pale. Walipofika kwa mchungaji, kilichoendelea, mchungaji akasema hawa watoto siwezi kwa namna yoyote kuwarudisha kwa baba yao. Wakakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akasema nitapata kesi. Akapiga simu, nafikiri Dar es Salaam hii, kwa mchungaji mwenzake, bwana naomba na mabinti zangu, akaeleza mwapokee, hata wawasaidie kazi za ndani kama wapo hapo nyumbani. Walete. Wakapandisha gari. Huku vyombo vya habari, yani kule vijijini sasa, zile loudspeaker za alfajiri saa 11 zinatangaza, jamani, yule baba ametangaza kwa mara ya mwisho, aliyemchukua watoto wake atamfanya kama alivyofanya nani? Askari. Mchungaji akasema hii tangazo sasa limekuwa shida, ngoja mimi niende nikajisalimishe nimfuate. Akaondoka mchungaji. Akaondoka anatembea na Biblia yake, anaenda kwa huyo mganga. Alipofika anasema kwenye himaya yake nikaona hali ya hewa imebadilika, nikasema Yesu nisaidie. Amefika akasema, nimekuona kwanza unakuja, njoo nikusaidie. Akasema mimi ni mchungaji. Akasema wachungaji wenzako wanakujaga hapa na wasaidia, mimi sijaja unisaidie, nimekuja kukuambia. Anasema wakati anasema nimekuja kukuambia, wamekaa kwenye chumba, vile vibuyu vya umo kwenye ukuta. Yule mchungaji akaanza kusikia ha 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 ha, vinapiga kelele. Anasema nikajikuta kama niko kaburini, yani giza kubwa limenikamata. Nikasema sasa hapa anahitaji msaada Yesu. Nikasema Yesu. Niliposema Yesu moja, nikashangaa nimehama, niko kwenye Roho Mtakatifu. Oh, rabakapa rabasito moko posaka. Anaanza kunena kwa lugha, anaanza kunena kwa lugha. Anasema ilikuwa Jumamosi ile. Baada ya hapo yule mganga kaanza, mchungaji unaniua, mchungaji unaniua, mchungaji unaniua, mchungaji unaniua. Roho kiboko yao. Mchungaji akasema nitakanyaga hapa, watu wamejaa nje. Mchungaji unaniua, mchungaji unaniua, nakufa, mchungaji unaniua, mchungaji unaniua. Wale wengine kuingia ndani hawawezi kwa sababu kuna masharti kuingia kwa mganga, lazima uruhusiwe. Mchungaji anakuja kumaliza, anasema sasa nimeacha kukuua, uko tayari kuokoka? Usipotaka kuokoka unakufa. Anasema niko tayari. Akasema sasa na kuongoza sala ya toba hapa, na kesho mwenyewe vyote hivi vibebe uje kanisani, vyote vibebe uje wapi? Kanisani. Akamuongoza sala ya toba. Mchungaji ameenda akamwambia tu mke wake, kanisa kuliambia, ibada ikiwa inaendelea namna hii, wanamuona mganga wa kienyeji na vichupa vyake, na hawa kanisa wanajua mabinti zake mchungaji amewatoa. Nataka nikwambie kilichotokea. Sema ehe, katika jina la Yesu, katika jina. Wanaopenda viti vya nyuma wakaanza kukimbilia mbele. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anasema wao msiogope, huyu jamaa ameshakuwa mateka wa Yesu. Kampa Yesu maisha yake. Roho, kazi ya Roho. Hizo ni kazi za Roho. Kijiji hicho hicho mimi nimehubiri mkutano.
Tulihubiri siku ya kwanza hakuna anayeokoka. Siku ya pili hakuna anayeokoka. Siku ya tatu nikaanza kutangaza, nikaitangaza TAG yetu. Nikasema jamani, sisi tumeokoka, tunampenda Yesu. Nikaeleza, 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 nikaeleza dini yetu na kwamba tunafikia vijiji sasa. Sikiliza, wakati naongea nikasema na taarifa zenu, sisi hatulogwagi. Wachawi wote ni vikojozi. Nilipoanza kusema wachawi wote ni vikojozi, ndugu yangu huwezi amini, nikajikuta nimeinuliwa, niko juu mimi hapa. Unajua watu nikiwaambia wanafikiri kwamba nawachekesha. Ndio shida hapa. Na upako huu. Nikajikuta nimeinuliwa, sikanyagi chini. Yaani kabisa naongea huku sikanyagi. Namshukuru Mungu, mchungaji wangu msaidizi aliniona sijakanyaga wapi? Sijakanyaga chini. Nikakazana, nikasema wachawi wote ni mende tu, vikojozi, lakini sikanyagi chini. Nilipomaliza nataka kuanza kutembea, ndo natumbukia. Nikaanza kutembea. Nikasema hivi nilikuwa ni roho ameniinua au wachawi? Hapo mpaka leo jibu sina. Mpaka leo jibu sina, lakini kwa sababu tulishinda na pale watu waliokoka siku ya kwanza ya Jumapili watu walikuwa 47. Na mpaka leo kanisa lipo linaendelea. Ndugu zangu niwaambieni, nguvu za roho ni usalama wa maisha yako. Ni usalama wa maisha yako. Ni kijiji ambacho watu wakienda wanafungua vyombo vinazima. Wanatengeneza vinafunguliwa vinazima. Unaweza ukapotea mazingira ya kutatanisha. Tumepewa nyumba iliyoshindikana tukalala tuko salama. Kwa sababu ya roho. Sio kwa sababu mhubiri, never, kwa sababu ya roho. Simama ulipo.